Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari niloweza kukuandalia ni kuhusiana na taarifa ya kuvuliwa ubunge mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Mheshimiwa Joshua Nassari. Basi twende moja kwa moja kwenye vyanzo vyetu ambavyo vitakujuza amevuliwaje ubunge. Basi tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba Mheshimiwa Spika Job Ndugai aliweza kumwandikia barua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage kuwa jimbo la Arumeru Mashariki kwa sasa lipo wazi. Akaendelea kusema taarifa ya spika inasema Nassari amepoteza sifa za kuwa mbunge kwa kutohudhuria mikutano mitatu ya bunge mfululizo. Aidha, taarifa inaeleza kuwa uamuzi wa spika umezingatia masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 71 sura ya kwanza C inayoeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge iwapo hatohudhuria vikao vya bunge mfululizo bila ruhusa ya spika. Basi ndugu mtazamaji wangu, nikulete moja kwa moja kwenye barua aliyoweza kuandika Mheshimiwa Spika Job Ndugai kuhusiana na swala la kumvua ubunge Mheshimiwa Nassari. Spika, barua hiyo iliyotoka kwa spika na taarifa kwa umma ilikuwa kama ifuatavyo. Spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai ambaye ni spika wa bunge na ni mbunge amemwandikia barua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu kuwa jimbo la Arumeru Mashariki linaloongozwa na Mheshimiwa Joshua Nassari aliyedhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema lipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa za kuendelea kuwa mbunge. Mheshimiwa Nassari amepoteza sifa za kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo. Mikutano hiyo ni mkutano wa 10 na 12 wa tarehe 4 mpaka tarehe 14 Septemba 2018. Mikutano wa 13 wa tarehe 6 mpaka tarehe 16 Novemba mwezi wa 9 2018 na mkutano wa 18 wa tarehe 29 mpaka Februari 2019. Uamuzi huo wa Mheshimiwa Spika umezingatia masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71, ibara ya 71 sura ya kwanza C. Ibara hiyo inaeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika bunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika. Basi ibara hiyo ndugu mtazamaji wangu pia imefafanuliwa katika kanuni ya 146 sura ya kwanza na sura ya pili ya kanuni za kudumu za bunge toleo la mwaka 2016 mwezi wa kwanza, likisema kwamba kanuni hiyo inaeleza kuwa kuhudhuria vikao vya bunge na kamati zake ni wajibu wa kwanza wa mbunge. Mbunge yoyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na spika ataitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kufuatia barua hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato wa kupata mbunge wa kujaza nafasi hiyo iliyo wazi jimbo la Arumeru Mashariki. Basi ndugu mtazamaji wangu, hiyo ndo jinsi alivyovuliwa ubunge Mheshimiwa Joshua Nassari. Lakini kwa upande wake Mheshimiwa Joshua Nassari ameweza kutoa ushahidi wa ruhusa ambayo aliweza kuomba kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai. Barua yake Mheshimiwa Nassari ni kama unavyoweza kuiona ndugu mtazamaji wangu katika picha hii. Barua hii iliweza kuandikwa kwa ofisi ya mbunge jimbo la Arumeru Mashariki Tanzania, na anwani zake kama unavyoweza kuziona ndugu mtazamaji wangu. Na barua hii iliandikwa mwezi wa kwanza Tarehe 29 mwaka 2019 iliandikwa kwenda kwa Mheshimiwa Spika kama unavyoweza kuiona katika picha hii. Basi Mheshimiwa Nassari aliweza kusema ifuatavyo: I'm writing to keep your esteemed office informed that I'm regrettably unable to attend the current ongoing Bunge proceeding because of circumstances beyond my reach. For quite some time now, I have been attending my significant other who is receiving medical attention outside the country. The good news is she managed to give birth to the healthy baby, to baby girl, 2 days ago. However, her medical specialists have advised that they will need to closely monitor her progress for a couple of weeks before we can make our way back to the country. I reiterate my desire to attend the upcoming session as scheduled upon my return. All the best, Joshua Nassari, mbunge. Basi ndugu mtazamaji wangu, ndivyo alivyoweza kuandika na barua hii umeweza kuiona. Lakini sasa Mheshimiwa Nassari kutoka katika chama chake kilichomdhamini ubunge, basi leo kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Taarifa hii imetoka ofisi za Chadema ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa na mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa na Mheshimiwa Esther Matiko mweka hazina wa BAWACHA Taifa na mbunge wa Tarime mjini, kesho ambayo ni leo, ndugu mtazamaji wangu, wanazungumza na Watanzania kupitia waandishi wa habari katika hoteli ya Golden Tulip City Center jijini Dar es Salaam majira ya saa 4 asubuhi. Waandishi wa habari mnakaribishwa. Waandishi mnakumbushwa kubeba vitambulisho. Imetolewa Alhamisi siku ya jana tarehe 14 mwezi wa 3 2019 na mkuu wa idara ya mawasiliano makao makuu Chadema. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii. Asante.